Tunamshukuru sana Rais wetu wa Tanzania Mama Samia kwa huduma nzuri ambayo ameweza kutupatia sisi wananchi wa mkoa wa Arusha. Nilikuwa na changamoto ya uvimbe kwa upande wa mgongoni kwenye bega langu la mkono wa kushoto. Nashukuru sana kwa huduma ambayo nimeweza kuipata na changamoto ambayo nimeipitia kwa muda mrefu kama miaka miwili, yani takriban miaka miwili ambayo sikuweza kugundua kwa mapema, lakini kutokana na huduma ambazo tumeweza kwenda kuletewa na kuja kucheki afya zetu hapa, nimeweza kugundulika kwamba nina hilo tatizo ambalo lilikuwa limenisumbua kwa muda mrefu. Madaktari wamenipa rufaa ya kwenda kwenye hospitali yetu ya mkoa kwa ajili ya matibabu zaidi.
Na miaka 72, nashukuru Mungu. Nimehangaika sana ugonjwa, kila kitu, pesa zimeisha. Nashukuru Mungu ambariki. Mungu ampe neema nyingi sana, kwa sababu sikuweza kupata watu walinipima bila hela. Mungu abariki sana.
Tumbo limenisumbua kwa muda wa miaka 22, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nimekuja hapa nimeshapata matibabu.
Kwa tunaumwa sana, lakini tumemuona Mungu kupitia hawa viongozi wawili waliotuunganisha mpaka tukapata huduma hii. Mimi nimekuja hapa kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi leo na nimehudumiwa vizuri na madawa nimeanza kutumia na nimeona mkono wa Mungu. Kwa hiyo tunamshukuru sana mama pamoja na Makonda. Mungu awabariki, awaongezee maisha marefu.
Vipimo vingine unakuta ukienda hospitalini ni gharama, lakini hapa tumepata huduma bure. Tunamshukuru Mungu na serikali iliyopo endelee tu kuangalia wanyonge, waendelee na mikoa ingine pia wapate hizi huduma. Tangia miaka yote tumeishi hapa hatujawahi kupata huduma kama hii, lakini amekuja juzi tu, amejua wananchi wana shida na amekuja kuwahudumia. Kweli tunamshukuru na tunaomba Mama Samia hata kama kumpandisha cheo ampandishe cheo, maana anastahili. Nampa sifa yani, na Mungu amuongezee na huo ukarimu alionao.
Mimi mwenyewe nimepatiwa vipimo ambavyo macho yalikuwa mabaya. Nimeanza tu dawa jana jioni, lakini leo naona. Hilo ni jambo la wananchi wote kumshukuru Mungu kwa msaada wa Mama Samia. Tunaendelea kumwombea Mama Samia, Mungu ampe afya ya roho na mwili, azidi kuwapenda Watanzania.
Kwa kweli watu ni wengi na watu wanapata shida mbalimbali. Kwa hiyo tunaomba tu kama inawezekana kwamba watu waongezee muda angalau ifike hata mwezi mmoja hivi watu wapate huduma.